Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Alikiba,
Yep.
wanamuita King
King Kiba.
Alikiba bwana. Watu wanasema kazeeka bwana, umri umeenda.
Ye mwenyewe ndo anajisema. Ye mwenyewe amejiangalia anaona kweli umri umeenda, akazeeka. Umri umeenda no, kabisa yani. Of course Alikiba ni mkubwa sana kwenye game. Akina Mr Blue wote, Mr Blue mimi ni watu wote ambao wameweza kuimba kitambo sana. Yani Alikiba bado yani Chali mimi bado ni mdogo lakini Alikiba alikuwa naye pia alikuwa bado kijana kijana lakini alikuwa ni mkubwa. Kwa mpaka sasa hivi Alikiba ni umri umeenda of course, ana wadogo zake, ana watoto ukiangalia wakina Junior, Kiba Junior ni wakubwa sasa hivi. Umri umeenda kawaida. Yeye mwenyewe anajiona anasema
Kwa kumbe wewe kipindi Alikiba anaimba ulikuwa mdogo.
Alikiba kipindi anaanza muziki na kina Mr Blue. Mimi kwa bado nilikuwa bado chali yani nilikuwa bado mdogo yani kwa kama miaka 10 na 11 12. Alikiba anaanza mwaka 2000 si 2002 hiyo zamani sana. Kwa sababu sasa miaka si 2000 maana yake miaka 20 jumlisha na miaka 30, miaka 31.
Kwa mwanangu wewe mdogo sana. Maana Cinderella albamu yake ile ametoa 2020, 2005.
2006 umeshasahau.
2006 eh?
Sasa ameanza muziki, achana hiyo Cinderella hiyo hapo juzi kaanza kuimba ngoma moja inaitwa Maria Maria, ameshirikishwa na Mr Blue pamoja na ile amna ile si ya kwake, yani ile ilikuwa ni ya Abskills pamoja na Mr Blue akawa ameshirikishwa na Alikiba.
Sasa haiko kwenye albamu ile.
Alikiba akiimba kionjo kitambo sana, hujui muziki eh?
Nyie ni vijana wa kileo.
Mimi nataka nikueleweshe muziki kipindi cha umemwokota Alikiba.
Kwa sababu sisi nakumbuka kipindi Pepe Kalle pamoja na nili wanatoa wimbo Pepe Kalle nilikuwaga 84.
Pepe Kalle. Pepe Kalle. Ah, ndugu yangu Pepe Kalle.
84 natoka sehemu moja hivi. Kumbe nyewe vijana wa kileo bwana. Lakini Alikiba bwana anasema amekuwa.
Sisi ya yeye mwenyewe umri umeenda of course. Umri umeenda kwa sababu kaanza muziki zamani, ndio maana anafikia mpaka hatua anasema kwamba nipo kwenye game miaka 18 sijashuka. Na kama unaweza jaribu.
Sasa hebu tuangalie hapo video fupi ambayo Alikiba bwana akaweza kuiposti. Alafu anakuja na huyu hapa shabiki akasema kwamba Alikiba kweli mkubwa bwana. Anaweza akawa umri sawa na Mbowe. Wewe fikiria tangu kipindi kile anaimba na Arakeli.
Sasa lakini si ya juzi.
Yaani amehifadhi uwe mbali.
Eti umri sana Mbowe.
Eti wewe fikiria toka kipindi kile anaimba na Arakeli.
Kitambo sana. Useme umri umeenda. Kama kina Dusax ndio hivyo wazee wa miaka 40 wanaelekea 40 na kitu. Kwa hiyo kashakuwa sasa hivi. Kwa hiyo inafikia hatua msemo wa Diamond, leo tunaimba lakini tafikia hatua tutakosa hata nguvu za kuimba. Tutakuwa tena tuna mvuto. Unajua sometimes pia na sura yako inakuwa inakushawishi kufanya kazi ya muziki.
Ya nilikuwa jana namsikiliza huyu chief judge wa Bongo Star Search, Madam Rita, anasema katika mziki au katika sanaa muonekano ni kitu kikubwa sana.
Yaani sema muonekano wa jamaa. Okay. Sawa sawa. Yeah, kabisa. Yaani kitu cha msingi sana yani kuwa na muonekano
Kwa kumbe banake sasa wenye sura mbaya kidogo,
inakuwa ni changamoto pia. Ndio maana ukuta msanii anaimba lakini sura yake yani si ya ovyo ovyo, yani mimi simuelewagi, yani japokuwa na sauti nzuri lakini simuelewi.
Mwanzo waga Bana Boy ana sura mbaya lakini mziki wake umetoboa kimataifa.
Na Bana Boy. Yule wala hajiweki yani yeye mwenyewe yani hajiweki, yani hajiweki kwamba kilembo kilembo, yani anajiweka kiugumu zaidi. Kwa watu wanampenda kupitia tule ugumu wake jinsi alivyo. Angekuwa anajitengeneza kujiweka kilembo kilembo asingetoboa, asingewe.
Male. Kokone angekuwa na bana boy.
Ingekuwa na bana post lakini imegangana gangana. Yani nyimbo zetu zinaendana tu na mshikaji, yani sema ya hii jamaa linafaa kuimba, hii jamaa linafaa kuimba nyimbo hizo.
Niga.
Yani nyimbo ngumu yenyewe afu mshikaji.
Kwa kumbe ukiwa na sura mbaya chagua sehemu.
Usitafuta na hiyo engo ya kutokea sasa. Usianze kuimba nyimbo za kina Jux mara ni nini? Maria si wewe, afu ukiangalia mshikaji mgumu.
Unajua unapoimbia nyimbo kama hizo unatakiwa uimbie watoto wa kike. Kwa lazima uwe na sura.
Watoto wazuri nini no? Kama kina Jux na wanaita wanapiga tu shows za wanawake tu ndio watakao waingie. Yani anajijua kama mimi yani watakuja tu yani kwa sababu mimi ni na sura fulani ya kuuzia watoto wa kike lazima wataingia tu kwenye ukumbi watajaa.
Juma Lokole anasema kwamba sasa kwa nini Mbowe jamani? Alafu akacheka. Huyu mwingine sasa kwamba Na mara zote wago na posti mapungufu tu, hujawahi ona zuri lake hata moja. Pumbavu wewe.
Juma Lokole waga ni mnafiki sana siku zote, yuko upande wa Mondi tu yani. Lakini japokuwa anasema kwamba maisha yako washabiki wa Alikiba, huwa muongelea Alikiba vibaya kiukweli. Si kuanza kuongea vibaya si ni Alikiba, hapana. Ila tu hapo amegusia tu Alikiba baada ya kusema kwamba kweli nimezeeka.
Sasa kwamba mbona mnalazimisha mtu aone uzuri wa mtu ili hali yeye hajatendwa huo uzuri. Raha ya kutambua uzuri wa mtu ni ukute huo uzuri wake.
La kutambua uzuri wa huyo mtu ni ukute uzuri wake. Kiaje?
Sijui.
Kiswahili hicho kigumu.
Sasa kwamba hayo mabaya anayoyaona kwa wenzie alishawahi kutendewa, mpaka kila siku amkalie kooni kaka wa watu. Baba mwingine akaja akasema kwamba wai umeziba jina da kweli wewe wagu nielewi. Manake na huyo mtu aliyeweza kuandika kwamba Alikiba kweli kazeeka, umri wake sijui kama ambao unakumbuka Juma Lokole akamfuta lile jina.
Kazeeka. Kama jina lake. Kwa hiyo sasa kama kwa nini umefuta jina?
Kwa hiyo akasema kwamba kwa nini umefuta jina langu?
Kweli unielewi. Maana yake jamaa anataka apate followers, apate hata followers kidogo.
Kwa sababu kwamba Alikiba sio ana umri sawa na Mbowe, Alikiba ana umri sawa na Nyerere.
Umri umeenda, inabidi waache vijana kuimba. Nilikuwa naona juzi kuna watu wasema kwamba wale maslay queen wale wote ambao kwa zamani wajifanya madada wadada mjini, wakina Inuoya, akina Wolper, akina nani wote wala sivyo kina Mheshimiwa Jokate, umri wao umeshakata sivyo, inabidi waache watu wengine.
Kizazi kipya kina Paula.
Yaani waingia kina Paula ndo anze kutikisa mji, wale kina Nana ambao wanasemekana, kina Nana ambao sivyo wanasemekana kutoka kina Fred Mjabei, hao watoto hao.
Sema sasa wanang'ang'ania. Sema sasa labda ni kwa vile hawa kizazi kipya na chenyewe hakitaki kuja, tunakuta wale wa zamani sasa wanaendelea tu kushikilia game.
Bado wanalazimisha vitu yani, bado useme tu wanataka yaani kujikubali kama si mimi umeenda inabidi niache.
Aje sasa anaachaje?
Yani aache yale kujionyesha bado, yani bado upo kwenye ujana. Yani wewe useme kwamba umri wangu umeshaenda sasa hivi.
Kwa hiyo unatakiwa ujiruhusu uzeke.
Yani kwamba mimi sasa hivi sitaki hata kujionyesha onyesha, yani ile kujipodoa podoa sana, kujisnap snap manini.
Mnasema ustaa, amna ustaa upo tu, kwa sababu kama ni kizazi kingine kuja nikija tusema kizazi kipya ni kizembe, wale wenyewe walikomaa wakatengeneza majina, kwa sasa hivi wenyewe hata wasipofanya kitu majina yapo.
Wanaposti mara moja moja tu sasa hivi wale wasijisumbue sana sasa hivi.
Wasa kwamba Alikiba ni Alikiba tu, hata angekuwa ni makamu wa baba yake, mwacheni Kiba wangu jamani. Kwa sababu kwamba ila Kiba anafika 45 anasema mimi tokea Njiwa akaimba na Nay wa Mitego ikaja Cinderella hadi leo yupo hivyo hivyo tu. Hapana ise. Katika watu pia ambao wazeeki ni huyu jamaa.
Jamani pia ana mwili mzuri yani. Sio watu wa Kigoma yani, mimi kuzeeka ni miaka laki yani. Ukimwona amezeeka basi ujue labda umvi nini upara ndo uje ndo asije kwamba da kweli nimezeeka ise, mambo ni moto.
Kwa sababu kwamba sio kweli wala huyo timu huyo timu WCB akwende zake huko. Mwaka 2022 ni upendo tu na sio chuki kwanza kumfanya mwenzenu mzee.
Lakini Yesu kasema kweli mimi nimezeeka. Yeye mwenyewe Kiba amesema mimi kweli nimezeeka.
Nimezeeka.